Maboresho na mabadiliko ndani ya kikosi cha Simba Sports ni kitu pekee ambacho kilikuwa kikiimbwa zaidi katika msimu wa 2023-24. Sasa wameanza kufanya marekebisho ya kutafuta msimu wa 2024 kwenda 2025. Tumeiona thank you ya kwanza ilikuwa ya John Raphael Bocco, nahodha aliyoliongoza jahazi la Simba Sports kwa miaka 7, lakini imefuata ya Saido Ntibazonkiza, mtu aliyehudumu ndani ya msimu mmoja na nusu ndani ya Simba Sports na kuibuka kama kinara wa mfungaji wa msimu wa 22-23 na hata 23-24 yeye ndio top scorer wa ndani ya klabu ya Simba Sports, naye wamempa asante. Hivyo hii leo tumepokea asante nyingine kutoka kwa Shabani Idi Chilunda, mchezaji pekee aliyehudumu ndani ya msimu mmoja katika kikosi cha Simba Sports. Haukuwa msimu mzuri kwake kwa Simba na Simba haikuwa na msimu mzuri kwa Idi Shabani Chilunda. Nipo na Simba Ulaya kuzungumza mengi ambayo yanaendelea kama sehemu ya maboresho na mabadiliko ndani ya kikosi cha Simba Sports. Yapo mengi ambayo ulipata kuyaona na kuyashuhudia siku za hivi karibuni kuhusiana na mwekezaji Mohamed Dewji pamoja na mwenyekiti wa wanachama na mashabiki ambaye ni Murtaza Ali Mangungu. Karibu uwe nasi, hii ni Wispoti TV. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Mzee wa pasi mingi mingi, Simba Ulaya, mzee wa kichwa cha kuku hakibebi mizigo. Huwa hali gani ndugu yangu?
E bana, fresh fire moto, mambo mukide, mambo dangache, mambo shega, mambo bam bam, mambo kuchele awali yote kote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi, nikiwa na afya tele njema kama unavyoniona ndugu yako, niko fire kweli kweli. Na leo Dar es Salaam hali hewa nzuri, imetulia, haina joto, hali hewa nzuri kama vile tuko Arusha Arusha, Njombe Njombe, Iringa, Mbeya. Wana Dar es Salaam leo kwa kweli tuna enjoy na Dar es Salaam yetu kakangu, niko fire kweli kweli kaka. Tudai hata mbuni yako.
Kwa hiyo thank you zenu nyewe wachezaji mmeshamalizana nao malipo. Hakuna hata sumni ambayo wanadai kwa Simba Sports.
Ndio timu kubwa hilo. Na hilo tena nataka niwaambie kabisa wana Simba wenzangu, huo ni uweredi wa management yetu ya Simba Sports. Tunafanya kazi kwa uweredi wa hali ya juu. Huwezi mtu kamwacha bwana, tunaachana, alafu matokeo yake anatoka pale baadaye anaanza kulalamika, mara ende wapi ende wapi. Maana kipindi kama hichi cha usajili tena mwanze kuangalia kutafuta hela ya kumlipa yule ambaye alikwenda kukushtakini miaka iliyopita. Huo ndio kubwa wa Simba brother.
Hii Simba Ulaya ina afya kwa timu. Inapofika wakati kama huu unasikia mchezaji fulani anaidai club, na siku za nyuma hapo tumeziona taarifa za wachezaji kadhaa wakidai klabu. Ina afya hali ya kuwa watu wanaona timu iko vizuri, wanachama wanalipia, yule mdhamini pia anatoa fedha, kuna wadhamini wengine ndani ya klabu, lakini bado kunaonekana kunakuwa kuna sintofahamu kwenye swala la malipo kuhusiana na wachezaji ambao wanakuwa wapo ndani ya kikosi. Lina afya kwa kiasi gani? Simba Sports tumeona imekuwa ikijinasua nasua kwenye hali kama hizi na nyakati kama hizi za usajili za kufanya maboresho.
Hapana, hii yote kwa yote, kwanza unajua Simba ndio maana huwa tunamtangulizaga sana Mungu, tunamweka mbele. Na hata wenzetu Waislamu, naye rafiki yangu Said Sefu Oman huwa anapenda sana kuniambia kwa wao Waislamu, yani mtu anapokufanyia kazi kabla lile jasho halijakauka basi uwe tayari ushampa hela yake. Sasa kama mtu kashafanya kazi yake, ukimpa hela yake umeathirika wapi? Kwa hiyo management ya Simba Sports, hicho ndo kitu ambacho kwanza mimi nachowapongeza. Wako makini na wana uweredi wa hali ya juu. Hata ukiangalia kwenye mikutano yetu tukikutana sana sana tunaambiana tumapato na matumizi, hatukuti labda tuambie oh, safari hii tunadaiwa hela hii. Hapana. Pamoja na kwamba Simba Sports sasa bajeti yetu imeongezeka kwa mwezi huwa tunatumia kuwapa mishahara kila kitu na marupurupu milioni 650. Mizunguko yetu yote ile tunakuwa na milioni 500. Hizi nyingine marafiki wa karibu wa Simba Sports, kwa hiyo jumla inakuwa kwenye 650 tunakamilisha mishahara yote. Hiyo kwa mujibu wa viongozi wetu jinsi wanavyotuambia. Na ndio maana utendaji wao mimi na usupport sana kwa hili management. Kwanza wamejua sana kurecover. Yani yale mambo tukifika kwenye mkutano, oh, tunadaiwa si bilioni 4, tunadaiwa bilioni 1, huko tayari tushatoka. Yani huo ndio kubwa tayari wa Simba Sports. Na Tunakuendelea Simba Sports, naiona kabisa. Amini usiamini, Simba Sports utendaji wa viongozi wangu kwa kupitia mwekezaji wetu, naona kabisa haya mashirika yanayotoa gawio kwa serikali ili gawio kama juzi kati tumeona wa jamaa zetu wa TPA, Produce Mbosa, Mlisho Selemani Mlisho na Juma Kijavala, pamoja walifiwa na dada yetu mmoja anaitwa Baraka nani jina kidogo, Sala Baraka, alifariki yule dada, mwasibu wao wa bandari, na hapa pole. Utendaji wao tumeuona, wametoa gawio bilioni 153.9 gawio. Kwa naiona Simba Sports mimi tunakokondea, na sisi tutatoa vile gawio kwa serikali yetu kwa jinsi utendaji wetu unavyokuwa huko katika weredi wa hali ya juu.
Simba Ulaya. Turudi pasi milioni.
Pasi milioni, malizia pasi milioni.
Turudi kwenye eneo ambalo wanasimba wengi walikuwa wakilalamikia na kelele zao zilikuwa zikitoka kwa wale ambao wanavuja jasho kuhakikisha wanapata furaha kuzielekeza kwenye uongozi. Imeanza na John Raphael Bocco, imekuja kwa Saido Ntibazonkiza na sasa ni Shabani Idi Chilunda. Kwa Saido Ntibazonkiza ni moja kati ya wachezaji ambao wameingia ndani ya Simba Sports na yapo mazuri ambayo wameyafanya ndani ya Simba Sports. Kwako ilikuwa ni thank you ambayo imechelewa kutoka ndani ya Simba Sports, ilikuwa inatakiwa mapema tu kwenye dirisha dogo la usajili hiyo imetoka kulingana na kelele nyingi zilikuwa zikimfika mchezaji huyo. Na vipi kwa Shabani Idi Chilunda?
Kwanza tuko wote tena kumshukuru Mwenyezi Mungu, na anachotaka kuambia wana Simba wenzangu, kwa sisi tuliopata bahati ya kuwa wanachama Simba Sports pamoja na mashabiki wa Simba Sports. Jambo lingine linakuwa halina afya unapomwona mchezaji bado yuko kwenye mkataba na anapambana kuipambania logo yetu ya Simba Sports, halafu wewe unaanza kumkebei, wakati ukijua leo unamkebei, kesho tayari anakuwa yuko uwanjani anacheza game. Lazima acheze katika hali ya kinyongo. Kwa hiyo ile naye inakuwa haina afya. Mchezaji akisha kipindi kama hichi sasa ndio unaweza ukaongea, kwa vile tushamaliza kila kitu. Yaani kipindi kama hichi inakuwa kama mbwai mbwai, kipindi kama hichi. Yaani kama shughuli ile ya ngoma ngoma zetu zile za asili inakuwa shughuli shambatana na mvua, watu wanakula sahani huyu mawima. Kwa sababu sasa hivi ndio tunataka tuipate wafanyakazi wapya wa kuendelea kuwa nao. Kwa kipindi kama hichi sasa ndio mtu unaweza ukaongea yale ambayo ulikuwa unaongea. Cha kushangaza sasa wale walikuwa wanasema vibaya baadhi ya wachezaji sasa kipindi kama hichi sasa hawaongei tena, wako kimya. Sasa mtu unafanya kujiuliza, wewe mtu anapambania logo ya Simba Sports, atutoe pale twende sehemu nyingine. Ndio maana Saido kama Saido alikuwa akifunga goli mara anatuziba mdomo, yani ilikuwa kama unamtoa mchezaji kwenye reli. Mchezaji akishamaliza shughuli kama kipindi hichi sawa. Saido kama Saido kwangu mimi hakuwa mchezaji mbaya, isipokuwa kadiri siku zinavyokwenda naye mambo yanakwenda yanabadilika. Yani ile quality ya Saido, Simba Sports hapa tulipo tunatakiwa tupate quality zaidi ya pale. Kwa mfano juzi nilikuwa na wafuatia ile hali, niliona wameangalia Afrika wakaona kuna mchezaji anapiga mguu wa kushoto, nafikiri kama sio winga yule, sio kama sio beki yule. Wameangalia Afrika hii wakaona atakayekopi ile nafasi nani? Wakaona hapa Afrika hamna. Wakaenda Europe wakamchukua mchezaji kwa mabilioni kadhaa wakamleta. Umeona eh? Kwa Simba tulipofikia sasa hivi, ili twende tuendelee kuchuana na wale wenzetu, ile hali ambayo baadhi ya wachambuzi Kanyela Mumu walikuwa wanaita ile hali unga, ambao sasa hivi ndio mabingwa Afrika, wako kimya sasa hivi, na ndio wao sasa hivi eti ndio wanatushauri sisi tumwache nani tumchukue nani. Cha kushangaza hao baadhi ya wachambuzi walikuwa wanasema Saido tuachane nao, tuachane naye. Sasa hivi Saido tumeachana naye, wanasema kwa nini Saido mmemwacha? Sasa mimi napataga mashaka kabisa kwa wachambuzi Kanyela Mumu, hii inakuwa kwa vipi? Lakini turudi kwenye target yetu. Target yetu kuhusu mashabiki wenzangu wa Simba Sports pamoja na wanachama wenzangu, tujitahidi sana kuwa na subira, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuwa karibu sana na mtu mwenye subira. Ukiwa na subira, Mwenyezi Mungu anakupa heri. Subira ndio jambo muhimu sana kwa wanasimba wenzangu. Hakuna kiongozi wala shabiki wala mwanachama Simba Sports analizika timu inapofanya vibaya. Wote tunaumia. Lakini cha kushangaza, wapo baadhi ya mashabiki wenzetu na wanachama wenzetu, yani wao ndio wanaumia kuliko hata sisi. Tena sisi tunausafiri kwa hela zetu kwenda mikoani.
Wao wanaona sisi hatuumii, wao ndo wanaumia. Matokeo yake sasa baada ya kuitengeneza kuijenga timu yetu, wao wako kwenye kuibomoa. Yaani wanakuwa na nongwa. Kila kukicha wakiamka na jambo ndio hilo. Simba hatuko hivyo blaza. Wazee wetu wa zamani, mimi bado ni kidogo janja katika kumbukumbu. Ilifika shuke daraja tunacheza na watani. Hivyo kizazi hichi kingekuwepo sasa hivi, mechi ya mwisho nataka ushuke daraja, wangebaki hawa. Lakini wazee wetu walivumilia mpaka leo tuko na Simba yetu, tunaendeleza na Simba yetu kakaangu.
Kila mwana Simba ana matamanio yake ya kuiona thank you ya yule mchezaji ambaye kwake anaona hakuwa na msimu mzuri ndani ya Simba Sports. Kwako wewe ni wachezaji gani ambao unaona kabisa bana kuna 1, 2, 3, achilia hawa ambao sasa hivi tayari wanajulikana kwamba kuna mchezaji huyu tunatakiwa tuachane naye, huyu mnatakiwa muachane naye, huyu mnatakiwa muachane naye?
Bana, kila mtu na maoni yake, na kipindi kama hichi ndo cha kutoa maoni.
Na ya kwako tunayahitaji kuya.
Hapa sasa ndo mimi naweza nikaongea kwa vile hatuko kwenye mashindano yoyote.
Naam.
So kipindi kile ulikuwa ukinibana kidogo na kuwa na hofu. Lakini kwa ndani hawa sitokutajia kwa sababu hao tunapishana barabarani na tunajuana majumbani kwetu, isije kaonekana kama
Unatamani Simba yako ikae sawa, ukiyafumbia macho kwa kuogopa watakutazama vipi, bado unakuwa huiweki sawa Simba yako pale ambapo unahitaji kuitazama.
hii kwa ndani kidogo nitaacha, isipokuwa kwa nje. Kwa nje target yangu mimi mzee wa mipasi milioni, unajua mimi napenda sana pasi. Sana. Mistari yangu pass, ndio maana hata Europe, ndio maana sorry tembee likimbie kweli kweli, ndio maana hata Europe mimi timu yangu the Gunners ya Arsenal.
Wote nitembee.
Piga sana pasi nyingi mpaka naona kiruerue.
Ila ubingwa mnaonea kwa majirani.
Ndio football jinsi ilivyo. Hata wale wakorofi wenzetu wa Manchester ambao wao ugomvi wao mkubwa sana na sisi wanaelewa ambao tena utakuta wana Simba wako Europe Manchester, lakini hapo wako Simba. Yaani kwa wachezaji wa kigeni mimi kama mimi binafsi siwezi kuwalazimisha viongozi, lakini ni maoni yangu mimi kabisa, mzee wa mipasi milioni.
Milioni.
Kwanza B52 Terminal 3 lazima ibaki ile. Fabrice Luamba Ngoma kwa yule abaki kwangu
Yule abaki pale katikati yule.
mimi namuona yule ananifaa.
Bado ana kitu yule.
Ayubu Rakled Jakutai
Aendelee kusalia pale.
yule anadaka mpaka upepo. Sehemu unajua tayari hapa tushapigwa bao. Tushapigwa bao, unashangaa tayari.
Yumo.
Ayubu Rakled swala tano yule awepo kwangu mimi. Mchezaji mwingine huyu anaongea Kireno, Kamaradi Luis Menino Mozambikiano. Luis mimi nampenda kwa sababu kwanza ametoka timu kubwa barani Afrika, Al Ahly. Ujue anavyotaka yeye na anaipa burudani. Hiyo kwangu mimi.
Hapo ni kwa wanaobaki,
Kwangu mimi yani hao wanne tu.
Wanne tu. Kwa ni Clatous Chota Chama, Luis Jose Miquissone, Ayub Black Lady pamoja na Fabrice Luamba.
Kuna huyu watano huyu, kuna makosa fulani haya kama yatarekebishika sawa. Che Malone Fondoh ana makosa fulani, sijui anakuwa anajisahau, sijui anakosa mtu wa kucheza naye pale double center sawa sawa. Kama atakuwepo, lakini lazima awekewe mtu. Muda mwingi wanampiga bega, oya hapa tunakwenda hivi.
Ukuta wa Eriko huo.
Lazima awe na mtu wa kumstua, maana naye anakuwa na mistake fulani vile ambazo mimi sizipendagi, zile za mara umeshikilia moyo, mimi sipendi hiyo. Sababu nakumbuka hata mechi ile tunacheza kule Kagera, tupo pale Kagera, niko na ndugu yangu alikuwa Dangote, yule Dangote na Shabani Mpira Pesa. Tumekaa, kuna mistake alifanya yani ya ajabu mno, mchezaji professional, iliniuma sana. Alitoka na mpira upande wa namba 3 kule kwa Shabalala Zimbwe, alikuwa na uwezo tu wa kuutoa tu ukawa kurusha, lakini akagaika nao akawa anataka kuleta golini, akautoa kona, imepigwa, tumefungwa goli na Kagera. Tumetoka pale vichwa chini, wote tumeumia, wote tumechanganyikiwa. Na asikudanganye mtu, ukisafiri na timu huku umetoa hela yako unaumia sana. Watu hawajui tunaumia. Tumerudi sisi, tumerudi kila mtu anajisonya anavyojua yeye.
Na maumivu mara mbili. Kwanza pesa yako imepotea.
Kuna Abdalla Mvimba, si yani kila mtu amechanganyika, tulichanganyikiwa wengi. Tulichanganyikiwa wengi, wengi mno kakaangu. Kwa hiyo kama yeye atajirekebisha, kama ataletewa mtu kabisa wa kisawasawa, atakuwa naye ni watano.
Twende sasa kwa wale ambao wanatakiwa kupewa thank you. Hao ni wale ambao unahitaji kuona wanasalia. Wanaotakiwa kupewa sasa thank you wewe kwa mtazamo wako.
Tayari nishakutajia, yani wakubakia wa kigeni ndio hao. Kwa hiyo sasa vitu vingine unatakiwa kuumiza kichwa na sio vizuri kuwataja majina, we nenda, we nenda, we.
Kwa hiyo mimi nakusaidia.
Mimi nashiriki ibada.
Sadio Kanouté,
Utawataja mwenye miaka
Enoki Inonga Baka Varane, Fred Michael Koblani, Pa Omar Jobe, Hao wote wakupishe hao.
au nataja wewe? Mimi si ushataja wewe. Wewe ushasema, mimi nimetaja nitakayebaki nao.
Bana, beki la Afcon likupishe.
Beki Afconi, mwanetu wa ndani Zimbwe kapteni. Wewe si ndio kapteni wetu?
Beki la Afcon limekiwasha kinoma DR Congo pale.
Si kapteni wetu wa ndani hapa? Yule naye ana mambo mengi ajabu ajabu, mpira hata uheshimu bwana, mpira unatakiwa uheshimu. Yule mpira uheshimu wanaofanya masiala. Wewe professional mpira hivyo, tuulizane mimi na wewe, vitu vingine unatakiwa hata kuumiza kichwa. Inonga yule kipindi kile Maela anamtoa mpaka nje namna hii.
Anamsindikiza.
Anamsindikiza mpaka nje, ndio Inonga yeye ndio huyu kweli?
Inonga wa kuchapa.
Ndio huyu kweli? Kaja na masiala mengi, mpira unauma kaka. Kwa sisi wengine ambaye kwa mfano kama mimi situmii ulevi wa aina yoyote ile mwilini mwangu, yani sinywi pombe aina yoyote mwilini mwangu, sina alkoholi ya aina yoyote. Mimi kwanza kabisa ni kushiriki ibada, kula vizuri na kuwapenda wanasimba wenzangu, na hata ambaye sio mwanasimba wenzangu lakini ambaye ni mtu wa football, ndio kazi yangu kubwa sana. Kwa mfano kama watani, kuna mtu mmoja nampenda sana, yani anakuwa karibu sana na football. Yupo anaitwa Aliwatani Hamza Mnyika.
Hamza.
Aliwatani Hamza Mnyika yule jamaa. Yule mtu wa football bwana. Aliwatani Hamza Mnyika. Watani wamepata mtu wa football, ni mtu anayejua football, hata akikupigia simu, sio alipewa wapi na namba zangu mimi. Kana bwana pasi milioni hivi na mimi Aliwatani Hamza Mnyika. Bwana mpira vipi wake yani anaongea unaona kabisa, yani kwa watani pale bwana amepata mtu. Aliwatani Hamza Mnyika amepata. Ndio style yangu mimi, watu kama wale ambao wanapenda sana mpira.
Kwa hiyo Simba Ulaya ile kauli pasi mingi mingi, pasi milioni.
Malizia pasi.
Kwa ile kauli aliyoisema aliyekuwa mwenyekiti bodi ya wakurugenzi pale Simba Sports Abdalla Salim Muhene almaarufu kama Try Again.
Malizia madiploma, sasa hivi kaongeza madiploma.
Ana madiploma sasa hivi na tajiri kamrudisha tena pale kama mjumbe wa bodi. Ni sahihi kuwa kulikuwa kuna wasaliti ndani ya club?
Haya mengine tunawaachia wao. Kwa sababu wao ndo wanakaa na wachezaji, wanajua marupurupu, wanajua wachezaji wao wako wapi na muda mwingi wako nao. Kwa haya kama wameongea wao sawa, haya ya wao. Mimi naongelea yale
Unaoyatizama wewe
nayoyaona. Hamna kitu kibaya kaka kama kuliongelea jambo ambalo hauna ushahidi nalo. Mimi sina ushahidi nalo. Mizali kiongozi wangu kasema, basi na mimi nakuwa natiki, kashaongea kiongozi. Ndio kwa mujibu wetu sisi wanachama. Mimi ujue ni mwanachama vile vile wa Simba Sports. Kwa hiyo kama kiongozi wangu kaongea na mimi nakuwa na dili na kiongozi wangu. Mimi hapa pamoja kwamba niko Simba Sports, lakini kichama vile vile niko Chama cha Mapinduzi. Mimi mzee wa mipasi milioni. Kwa hiyo nikiongelea mambo taratibu, najua kisha kwa mwanachama kuna hili la kuongea, kuna hili halipaswi kuongea. Kwa sababu katiba zinatakiwa tuzifuate. Na sio kushiriki sana ibada, Mwenyezi Mungu anakuonyesha mbele ya safari. Kwa hiyo kama viongozi wangu wameongea haya, si kuna nini, kuna nini, haya wao ndo watajua wafanyeje kusudi yasije yakajitokeza tena, au wasaliti wasije wakaja tena, wanafanyaje? Kwanza nimefarijika sana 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 kumwona Asipopu mweusi kurudi. Kurudi Asipopu mweusi nimeenjoy sana.
kwamba nani sasa huyu
Celestus Magoli, mzee wa pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, juisi ya maji ya betri.
Magori?
Nimeenjoy sana sana sana. Yule mtu Simba tumepata mtu. Yaani ile ndio pacha Anspop. Yule pacha Anspop.
Kwa mnazisubiria zile welcome kwa hamu kubwa.
Kaka, ujue vitu vingine utakiwa hata kuumiza kichwa. Juzi nilikuwa nasikia bunge, kuna jamaa wa upande wa pili anaongea na tunamjua. Japo yuko tena bungeni. Kaongea wote tumesikia. Tunataka VAR nyingi, viwanja vingi viwe na VAR.
Hii yote baada ya kuona Aspopu mweusi amerudi. Hapa pana pacha wake mwingine.
Ala.
Anajua watu wa mpira wamerudi, wamekuja na wako kamili.
We Simba Ulaya we.
Wako kamili gado full. Unajua sisi tulibatika kula mkate wa China, mkate wa Sia.
Mmeona mengi.
Mkate wa Sia. Tunaona ya mbele. Kwa hiyo ile kusema viala, haya kuna viwanja vingine hivyo, kwa mfano pale Namungo, we viala unaifungia wapi? Au uwanja wa Sokoine Mbeya, viala unaifungia wapi?
Itafungwa tu, si miundombinu inaboreshwa. Umeona pale Mkwakwani kinachofanyika sasa hivi.
Kigoma. Kigoma kwa mzee wetu Papa Kaifu na mwanae Amlani Kaifu. Haya, viala unaifungia wapi? Yale yote tayari washaanza kutapatapa. Simba sisi tumetulia miaka mitatu, tumeona tulikokwenda, makosa tuliyofanya yote tumeyaona. Tumefanya makosa, wenzetu wamechukua ndoo. Hakuna mwana Simba yote ambaye analalamika sasa hivi. Kwa hiyo TFF ile pale Yanga, nani analalamika? Tutama ligi, nani analalamika? Tumelizika, tumejua ndo football. Sasa hivi tunaingia kamili gado. Nachoambia wana Simba wenzangu, tuendelee kula mtoli, nyama nyingi ziko chini pasi na shaka aina yoyote. Kaka tari hapa na Spopu mweusi, alafu hapa na Mohamed Mkigoma, wewe mwisho wa reli. Wewe hatari kaka.
Hiyo anakuambia Waswahili tukiwa tunamaliza kuwa usidharau bajaji, ndege haikufikishi nyumbani.
Sio bajaji tu kwamba ndege ikufikishe nyumbani. Na utakiwi kudharau miguu ya kuku kwa maana ndio inaobeba kitoweo.
Bana wewe
Shamba elewi kaka, tuko full masinondo, tunajamini. Yaani wana Simba sasa hivi tutembee huku kama tukilinga, tutembee tupite kama tukijidai. Pasi na shaka na utumiza wa mipasi milioni. Nitakuwa na hesabu mipasi kama kawaida, nitakuwa na hesabu.
una enjoy tu. Zimepigwa milioni ngapi?
Sasa hivi hamna milioni 500, milioni 600, vitu vya kawaida, game moja tu kakangu.
Mimi nikushukuru sana.
Pamoja pamoja mshamba elewi kakangu.
Shukrani.